A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa letu. Leo tuna kitabu kingine Nubudhatun Latifa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil hadi. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu mwenye kuongoza waja ila rashad, kwenye uongofu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, na rehemu Mwenyezi Mungu juu yetu Muhammad, ya bwana wetu Muhammad al-mursali aliyepelekwa ila kafatil ibad, kwa waja wote, wa ala alihi, na juu ya ali zake, wa sahaba zake, wa atibai, na wafuasi wake wenye kumfuata yeye mtume, ila yaumi tanadi, mpaka siku ya Kiyama. Siku ya mtanyiko, siku ya Kiyama. Wabaad, fahadhihi alhadiyatu, hii ni zawadi likulli man, kwa kila yule ambaye ufika laha, aliyewafikishwa, fima yajibu ala linsan, katika yale ambayo yanajibu juu ya mtu, ilmuhu, kuyasoma, wa taalimu, na kuyafundisha. Arkanu lislam, nguzo za Uislamu. Arkanu lislami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Shahadatu an la ilaha illallah, kukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammada rasulullah, wa iqamu salati wa itau zakati wa saumu ramadhan wa hajjul baiti liman istataa ilayhi sabila. Darasa hizi zimetupita katika darasa hizo nyuma zilizopita nyuma huko. Arkanul imani sita, nguzo za imani ni sita. Antumina billah, ni kuamini Mwenyezi Mungu, wa malaika na malaika wake, kutubi na vitabu vyake, rusuli, wal yawmil akhir, qadara khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Arkanul ihsan, nguzo za ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ni kuabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarah, ikiwa kama humuoni, fa innahu yaraka, ikiwa anakuona. Arkanu dini, nguzo za dini. Arkanu dini thalathatun, nguzo za dini ni tatu. Alislamu, kwanza Uislamu, wal iman, iman, wal ihsan, na ihsan. Ihsan ni wema. Wanataki na kuitakidi anna Allah, wanataki na tuitakidi sisi anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, maujudu, mwenye kudumu kupatikana, wa annahu wahid, na kwamba yeye ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, fi dhati, katika dhati yake, wa sifati, na sifa zake, wa afali, na vitendo vyake. Wanataki na kuitakidi anna nabiyana Muhammada, kwamba nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhashimi mhashimi, alquraishi mquraishi, ulida bimakkata, amezaliwa Maka, wabuitha biha, na akapewa utume hapo Maka, wa hajara ila almadina, na akahama kuelekea Madina, wadufina biha, na akapewa akazikwa huko huko Madina. Wa annahu ahsanu nnasi khalqan wa khuluqa, na kwamba yeye ni mzuri wa watu umbo na tabia. Wa anna abahu Abdullah, na kwamba baba yake yani Abdallah ibnu Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, ibn Hashim, mtoto wa Hashim, ibn Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Manaf, umu Amina bintu Wahabi, na mama yake ni Amina mtoto wa Wahabi. Furudhul wudhui, faradhi ya udhu. Furudhul wudhui sita, faradhi ya udhu ni sita. Al-awwal, kwanza, aniyatu ni nia, inda ghasli liwajhi, zama za kuosha uso. Athani, ya pili, ghaslu liwajhi ni kuosha uso, jamiihi wote, sharan nywele, wa basharan na ugozi, illa batina lihiyati lkathifa, ila ndani ya ndevu nyingi, wal aridaini lkathifaini, na miomo miwili yenye ndevu nyingi. Miomo ni omo. Athalithi, ya tatu, ghasilu yadaini, kuosha mikono miwili, maal mirfaqaini, pamoja na kongo mbili, yani mfundo za mikono umu ambao tumeshasoma nyuma kule. Wama alaihima, na vyote vilivyokuwa juu ya mikono hiyo. Hata matata al-adfar, mpaka ngozi iliyokuwa chini ya kucha. Arabiu, ya nne, masubadhi rasi, kupaka baadhi ya kichwa. Alkhamisu, ya tano, ghasilu rijlaini, kuosha miguu miwili, maal kaabaini, pamoja na kungu mbili. Awashuquqihima, na pasuko za miguu miwili. Asadisi, ya sita, atartibu ni mpangilio, hakadha, kama hivi. Nawaqilu wudhui, vichanguzi vya udhu. Nawaqilu wudhui arbaatun, vichanguzi vya udhu ni vinne. Alawalu, ya kwanza, alkhariju min alqubuli, chenye kutoka kilichotoka Katika tupu ya nyuma au tupu ya mbele, alama kana, juu ya chote kilichokuwa, hata kama ni mdudu. Athani, ya pili, zawalu aqli, kutoka na akili, naumi, kwa usingizi, au ghairi, kitu kingine au kitu kingine, illa nauma qaidi mumakkin, isipokuwa usingizi aliyekaa kuambatisha makalio yake, min al-ardhi, ma qaadahu min al-ardhi, makalio yake katika ardhi. Athalith, ya tatu, talaqi bashara talaqi basharatai, kugusana kukutana vigozi viwili, dhakarin wa untha, cha mwanamke cha mwanaume na cha mwanamke, ajnabiyaini, wakando wawili, balagha hadda shahawa, waliofikia mpaka matamanio. Arabi, ya nne, masu qubuli adami, kugusa tupu ya mwanadamu, au duburi lake, bibatini lkafi, kwa tumbo la kiganja, wal ashabi, na vidole. Waman intaqala wudhuuhu, na yule ambao umevunjika udhu wake, umechemka udhu wake, haruma alaihi arbaatu ashya, ni haramu kwake yeye mambo manne. As-salatu, kuswali, na hawihu, na mfano wake. Sajadatu tilawa, ni sijida, mfano wake ni sijida ya kisomo. Washukuri, na shida ya shukura. Khutbatul jumaa, na khutuba ya Ijumaa. Wa salatul janaza, sala janeza. Wa tawafu, na kutawafu. Masul musafi, na kugusa kushika msahafu. Wa hamlu, na kubeba. Wa yazidu alhadathu alakbar, na inazidisha hadathi kubwa, thnani, mambo mawili. Almuktha fil masjidi, kukaa msikitini. Wa qira'at alquran, na kusoma Qur'an, biqasdi, ya kuikusudia. Wa yazidu alhaidhu, na inazidi kwa mwenye hedhi, na inazidi hedhi. Wanufas, na mwenye nifas, arbaata, wa manne. Asauma, saumu, wa talaqa, na talaqa, walistimtau, na kustarehe, bima baina surati warukuba, sehemu iliyo kati ya kitomvu na goti. Wambura almasjidi, na kupita msikitini, in khafat, ikiwa kama akiogopea, talwithahu, kupakaza damu. Mujibatul ghusli, vyenye kuwajibisha josho. Wayajibu lghuslu, ghuslu inawajibisha josho, min khamsati ashya, kutokana na matano. Min ilaji hashafatin, kutokana na ukivisha kichwa cha dhakari, fil faraji, katika tupu. Min khuruji lmanii, na katika kutokana kutoka manii, min alhaidh, kutokana na hedhi, wa nifasi, wa wilada, na kuzaa. Furudhul ghusli, nguzo za josho. Furudhul ghusli shay'ani, nguzo za josho ni mbili. Niyatul rafi janaba, ni nia. Nguzo za josho ni vitu viwili. Rafi ya janaba, nia tu ni nia, rafi ya janaba, ya kuondosha janaba, tusema nawaitu rafa janaba, au taharati li salati, au kunia nawaitu taharati li salati, nawaitu taharata salati. Watamimu sharihi, na kueleza nywele zake, basharihi, na ugozi wake, bilmaji, kwa maji, hata ma tahta alqulfati alaqlaf, mpaka ngozi ikuwa chini ya mzunga kwa mwenye mzunga. Waman faqada almaa, na yule ambaye ameyakosa maji, au ihtaja ilaihi liatash, au ameyahitajia maji hayo kwa kiu, au kana bihi maradhun, au amekuwa ni mwenye maradhi, au juruhu, au jeraha, yadhuru bihi almau, ambayo inamdhuru maji kutumia kwa jeraha hilo. Tayammama anil hadathaini, atatamia kutokana hadatama kutokana hadathi mbili. Fil wajhi, katika uso, wala ya mikono miwili, biturabi, kwa mchanga, tahir, uliokuwa tohara, khalis, uliotakasika, lahu ghubaru, wenye vumbi, biniyati istibahati swalati, kwa kusema nawaitu istibahata salati. Wayuidu tayammuma, na atarudisha kutayamamu, likuli fardhi, kila faradhi, walisalati, na ina swala, shurutu, sharti, warikao, na nguzo, abaadhu, na abaadhu, wasunanun, na suna. Inshallah na darasa yetu hii tuishie hapa. Tusubiri darasa inayoendelea, tusubiri kipindi kingine tuje tuendeleze inshallah. Billahi tawfiki. Usahau kusubscribe, kushare, kucomment ili angalau darasa zetu zizidi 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 inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.